Kwa hatua kadhaa. Kwa hiyo nitarudi tena, nitafundisha kwenye vipande vyote viwili. Baadaye tutarudi kwenye utaratibu wetu wa somo la shukrani na somo la uponyaji. Kwa niruhusu tena niendelee. Kwa wale waliokuwepo siku ya Jumatatu, tulikuwa tumegusia kile kipande cha kwa nini Mungu anaruhusu tupite kwenye magumu, kwenye bonde lenye mifupa mikavu, wakati yeye ni Mungu, ni Baba kwetu, ni Mungu mwenye uweza wote. Na wakati anatupata haya angeweza kuzuia na yasitupate. Kwa nini Mungu aruhusu yatupate? Tulianza sababu ya kwanza kwamba anataka ukivuka katika pito hilo, waliokuwa hawaamini kuwa utavuka, wakiona ulivyotendewa, wamwabudu, wamheshimu, wamtukuze Mungu wa kwako unayemwabudu. Tuliona kwa kina Shadrach, Meshaki na Abednego kwenye ile Danieli mlango wa 3 mstari wa 29, namna ambapo akina Danieli walikataa kuabudu sanamu. Mfalme akaghadhabika sana na kuamuru adhabu ya moto uliochochewa mara 7 zaidi. Wakati Shadrach, Meshaki na Abednego wakitumbukizwa kwenye hilo tanuru la moto, zilikuwa ni nyakati ngumu, zilikuwa ni nyakati nzito. Tungeziita kwa mujibu wa somo langu ni bonde lenye mifupa mikavu. Katikati ya tanuru la moto hawakuikana imani, hawakuteteleka, hawakukata tamaa, walikaza imani yao kwa Mungu wao, na ndipo Mungu akashuka kama moto ulao. Mfalme alipoona mtu wa nne na moto usiokuwa na madhara kwa kina Shadrach, ndipo anatoa amri ya kwamba hapana Mungu mwingine atakayeheshimiwa, atakayeabudiwa, atakayetukuzwa isipokuwa Mungu wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Nini kilichofikisha mfalme kutoa amri hiyo? Ni kwa sababu ya matendo makuu aliyoyatenda Mungu katikati ya pito, katikati ya jaribu, katikati ya vipindi vigumu walivyopitia Shadrach, Meshaki na Abednego. Hicho ni kipande ambacho tulikuwa nacho siku ya Jumatatu. Niruhusu nikupeleke kwenye kipande cha leo. Kipande cha leo ni ajenda namba 2. Kwa nini Mungu anaruhusu tupite, tujaribiwe, wakati yeye ni Mungu, ni Baba na ana uweza wote. Sababu ya pili, kuna wakati Mungu anaruhusu upitishwe kwenye vipindi vigumu, lengo ni ili unolewe. Kuna wakati Mungu anaruhusu upitie vipindi vigumu, lengo ni ili unolewe. Kunolewa sio kuzuri. Sasa kwa wale waliokulia vijijini kule Nyaishozi na Kapanya, Mwakaleli, Mbigiri na Ngurukuru watanielewa. Nyie mliozaliwa Ocean Road inawezekana ikawa ngumu, kwa sababu inawezekana hata kunolewa ama kunoa hatujui nini maana yake. Sasa kunoa sijui Kiswahili kizuri kitakuwa ni nini, lakini ni kukifanya chombo chako unachotumia kukatia chochote kiwe na makali. Basi nadhani tutumie hiyo, kukifanya chombo chako kiwe na makali. Sasa unisikilize vizuri kabla sijakupeleka kwenye mistari ya Biblia. Unaponoa chombo chochote ama kifaa au silaha yoyote kwa ajili ya kukatia, wakati unanoa ndipo wakati ambapo unakiua kile chombo. Yaani unaponoa kisu ndo unakiua, unamaliza kisu. Lakini kisu hicho hicho kikitoka kwenye noleo kina makali. Sasa kwa wale ambao wanatumia mara nyingi visu kunoa kwa sababu ya kukatia, mahali wanapotumia kunoa ukiangalia huwa panakuwa pameisha. Kwa nini? Maana yake ndo kinaisha. Yaani unapopitisha kwenye jiwe, unapitisha kwenye chuma, unapitisha popote pale, mahali unaponoa unafisha hicho kifaa chako ambacho unatumia kukatia. Lakini ukikipeleka kisu hicho hicho kukatia, iwe ni nyama, mboga na chochote, kinakuwa na makali. Lakini chombo kisichonolewa huwa ni butu, kinakufanya utumie nguvu nyingi, utumie muda mrefu, lakini pia hakirahisishi utendaji kazi wa chombo cha kwako. Sasa tunataka tutazame namna ambavyo mapito yanaweza kuwa noleo kwenye maisha ya kwako. Sasa ninajua watu wengi hatupendi kupita kwenye mapito ama kwenye majaribu kwa sababu ya mitazamo tulio nayo.
Ninatamani sasa Mungu akusaidie kukuhamisha kutoka kwenye kuyatazama majaribu kama kitu kibaya na kuanza kutazama kama Yakobo alivyosema, furahini mnapoangukia kwenye majaribu. Huwezi ukafurahi kwenye majaribu kama hujajua majaribu yamebeba nini, kama hujajua kwa nini unajaribiwa. Na tuko hapa kukumbushana kilichobebwa ama kilicho nyuma ya majaribu. Sasa ukisoma kwenye Yeremia 51 mstari wa 20, Yeremia 51 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitavunjavunja falme. Nikuongeze mstari wa 21 na 22, na kwa wewe nitavunjavunja farasi na yeye mpandaye, na kwa wewe nitavunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunjavunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitavunjavunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunjavunja kijana mwanaume na kijana mwanamke. Nilichotaka uone ni kwamba wewe ni rungu la vita ya Bwana, lakini pia wewe ni silaha ya Bwana. Haya maneno mawili yakupe picha ya kwamba miongoni mwa kusudi ambalo Mungu alilikusudia kwenye maisha yako ni kukutumia kama silaha yake ya vita. Na ndio maana anasema kwa wewe atavunjavunja. Unisikilize vizuri msikilizaji wangu, itakusaidia. Na ndio maana bila kujali unapita kwenye mashambulizi ya namna gani, umeona vitu gani, umekutana na vitu gani, umeambiwa nini juu ya maisha yako, biashara yako, ndoa yako na chochote, jifunze jambo hili: Mungu wako ni mkubwa kuliko chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema Mungu wako ni mkubwa kuliko chochote. Kama Mungu anatutazama kama silaha yake, anatutazama kama kitu chake cha kupigia, cha kupambana na adui, wewe ni mtu wa kipekee sana, wewe ni mtu wa tofauti sana. Sasa angalia, kama sisi ni silaha ya Bwana ya vita, uwe na uhakika Mungu hawezi kuwa tayari. Narudia hiyo sentensi, Mungu hawezi kuwa tayari kutumia silaha ambayo ni butu na isiyokuwa na makali. Sijui kama tunaenda pamoja. Hawezi kutumia silaha butu na isiyofaa. Na ndio maana kuna wakati anapoona amekutumia, makali yako yamepungua. Yanapunguaje makali? Kiu ya kusoma neno, kiwango chako cha maombi, bubujiko ndani yako, na vile vitu vingine ambavyo ukivifanya ufalme wa adui unapata shida. Anapoona makali yamepungua, anakunoa. Anakupitisha kwenye jiwe, anakupitisha kwenye noleo ili ufae. Kwa nini? Hakuna mtu anayependa kutumia kitu butu. Ukikutana na mama wakati anakata nyama jikoni, akikutana na kisu ambacho ni butu, anakipeleka kwenye noleo. Kama liko noleo kama yale ya kijijini, anamwita kijana ambaye anajua kunoa miongoni mwa watoto wake, anambia Joni, hebu kanoe. Unaenda unanoa. Lengo ni nini? Ili kile kisu kiwe na makali, kirahisishe kazi ya ukataji nyama, iwe ni kazi rahisi kwa muda mfupi. Kiswahili kiko hivi, unapokuwa na kisu butu utatumia nguvu nyingi na muda mrefu kukata nyama ambayo ungekuwa na kisu kilicho na makali ungetumia muda mfupi. Pamoja na madhara ya kisu kikali kinaweza kikakukata, lakini kinafaa kwa kazi. Kama wewe na mimi ni silaha na ni lungu la Bwana la vita, uwe na uhakika Mungu anapotunoa ili tufae, anapotupeleka kwa ajili ya kupiga, kuharibu, kuangamiza ufalme wa Mungu, anataka tayari tuwe tunafaa kwa ajili ya hiyo kazi. Na ndo maana unapoona unaingia kwenye maombi unapiga miayo, unaingia kwenye maombi unasikia usingizi, unaingia kwenye maombi unasikia uchovu, hupati muda wa kusoma neno, unasikia uzito na ukame ndani ya moyo wako, wakati wewe ndiye kuhani wa familia ambaye familia inategemea maombi yako ivushwe mahali. Uwe na uhakika Mungu akishaona hivyo anakupitisha kwenye noleo kukunoa ili ufae. Nina uhakika sasa utakuwa unapata picha fulani. Sasa angalia, ndio maana kuna wakati anaruhusu upitie kwenye magumu Ili uweze kumfaa, ili aweze kukutumia, ili uweze kufaa katika kile anachotaka kutumia kwa wepesi na kwa namna ambayo itamfaa kama alivyokusudia. Hebu nikupe huu mstari, tutafakari pamoja na mimi huu mstari. Ni mstari ambao ninatamani uone kilichoko nyuma yake, kitakusaidia sana. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro, sorry, waraka wa kwanza wa Petro bwana. Waraka wa kwanza wa Petro, mlango wa kwanza mstari wa 7. Petro 1:1-7. Kama uko karibu na Biblia kwako, Petro 1:1-7. Angalia kilichoandikwa kwenye huo mstari. Anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, nitaka uone hicho kipande. Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Kwa hiyo kuna wakati kuna watu wanajaribiwa si kwa sababu ni wadhaifu kujaribiwa, ila kinachojaribiwa ni imani zao. Ni muhimu sana hiyo sentence. Na ndio maana kuna watu ambao mmezaliwa pamoja, mmesoma pamoja, mnafanya ofisi moja, hawajaribiwi kama wewe. Kwa nini wewe unapita kwenye majaribu? Angalia, anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu. Anajaribu kufananisha imani yetu na dhahabu. Iko sababu kwa nini anafananisha imani yetu na dhahabu. Anasema hivi, ijapokuwa hiyo nini dhahabu hujaribiwa kwa moto. Sasa angalia, ili dhahabu ipate kufaa kwa ajili ya kuingia kwenye soko la kitaifa na la kimataifa, lazima ijaribiwe. Inajaribiwaje? Inapitishwa kwenye tanuru la moto ili kuondoa makapi na kubakiza dhahabu safi, ambayo ikishavuka kwenye tanuru la moto, ikishafika ng'ambo ya pili, tayari imekata tiketi na visa ya kwenda kwenye taifa lolote wakati wowote. Maana yake iko tayari kupanda ndege. Lakini imepitishwa kwenye nini? Kwenye tanuru la moto. Anasema kwa moto kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Kristo Yesu. Twende darasani, twende darasani. Kuna kitu natamani udake kabla tujamaliza muda. Angalia, heshima, thamani na hadhi ya dhahabu imeshikamanishwa. Hilo neno bado halitoshelezi. Narudia tena, heshima, thamani, hadhi ya dhahabu imeshikiliwa, hilo neno zuri, imeshikiliwa na tanuru la moto. Kwa hiyo tanuru la moto liko pale linamsubiri dhahabu. Unataka kupanda ndege, pita hapa. Hautaki kupanda ndege, usipite hapa. Kwa hiyo kama dhahabu ingekuwa na uamuzi, ingeamua yenyewe kwamba nipite kwenye moto niende kwenye soko lolote, ama nigome kupita kwenye moto nibaki kwenye soko la hapa hapa. Kwa hiyo kama dhahabu itatamani kwenda mbali, lazima ikubali kupita kwenye moto. Lakini angalia sifa za moto. Moto una sifa ya kuunguza. Moto una sifa ya kuumiza. Moto una sifa ya kubabua. Moto una sifa ya kuumiza kile kinachopita. Sasa angalia, ungekutana na dhahabu iliyopo kwenye tanuru la moto, ingekwambia ninaumia, ingekwambia ninapata shida, ingekwambia ninateseka. Lakini dhahabu hiyo hiyo ukikuta ng'ambo ya pili ya tanuru la moto, tayari imeshakata tiketi na visa kwenda Uingereza, tayari imeshakata tiketi na visa kwenda Ulaya. Unatamani kuwa bidhaa inayonunuliwa tu mtaani ama inayoweza kwenda mbali? Kama unataka kwenda mbali, tanuru la moto. Tanuru la moto halifurahishi. Tanuru la moto halitii moyo. Tanuru la moto linakatisha tamaa. Hakuna jaribu ambalo linaweza kumfurahisha mtu. Ndio maana mtu mmoja aliwahi kutufundisha habari ya majaribu, akasema ili jaribu liitwe jaribu, lazima likufikishe mahali pa njia panda, litikise imani ya kwako. Kwa huwezi ukasema unajaribiwa wakati bado uko sawa. No, hiyo ni changamoto ya kawaida. Jaribu ni lile linalokufikisha njia panda. Imani yako inatikiswa kiasi ambacho una maswali magumu kwa Mungu. Hilo ndilo jaribu. Sasa angalia, kama jaribu hilo limelenga kukunoa, kukutengeneza, ninakwambia ukivuka kutoka hapo hautakuwa mtu wa kawaida. Bahati mbaya sana, watu wengi tunatamani tusiwe watu wa kawaida kupitia mahali pepesi. Haiko hivyo. Yoyote unayekutana naye chini ya jua aliyefanikiwa, iwe ni kimwili ama ni kiroho, nyuma yake iko historia ngumu. Narudia tena, yeyote unayemwona amepita kwenye changamoto, amefika mahali ameinuliwa, amefanikiwa, ni mtu mkubwa sana kwa namna yoyote, kimwili na kiroho, Uwe na uhakika ya kwamba kuna mahali alipitia. Mtu mmoja akasema, kila nyuma ya mtu mwenye mafanikio iko historia mbaya. Nenda kwa watu waliofanikiwa, wanaweza kakwambia kama ingekuwa kuna kuwezekana kurudi tena, siwezi tena kurudi, siwezi tena kurudi kule nilikoanzia. Kwa nini? Kule nilikopitia ni kubaya. Unakumbuka habari za Ayubu? Anasema alifika mahali akasema, siku yangu ya kuzaliwa ilaaniwe. Anasema ni afadhali ifutwe isiwepo kwenye hesabu za mwezi wala za mwaka. Kwa nini sikufia kwenye tumbo la mama? Kwa nini mimba yangu haikuharibika? Kwa nini Mungu ameruhusu hayo yote? Angalia, alipopita kwenye mali zake zote kutoweshwa ndani ya siku moja, watoto wake 10 wamekufa ndani ya siku moja, mwili wake umepigwa kiasi ambacho alikuwa anajikunia kigae. Mkewe akamgeuka akamwambia, inatosha, nimeuguza, nimechoka, ni afadhali ufe. Amepita mahali pagumu. Marafiki zake wanasema haiwezekani, huyu mtu atakuwa amemtenda Mungu dhambi. Haiwezekani mtu wa Mungu akapita kwenye mazingira namna hii. Kwa alipita mahala ambapo palikuwa pagumu kuliko maelezo. Ningesema hivi, alipita mahali pagumu kuliko wewe. Lakini hakukubali kumwacha Mungu. Lakini nini ninachokipenda kingine? Kwenye mlango wa mwisho kabisa wa Ayubu, some tu mstari mmoja utakusaidia. Ayubu 42 mstari wa 10. Ayubu 42 mstari wa 10. Angalia kilichoandikwa. Baada ya Ayubu kupita kwenye tanuru la moto na tanuru linalowaka moto haswa, anasema kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Liko somo lingine hapo, na ndio maana huwa ninahamasisha sana kuombea wenzako. Using'ang'ane tu niombee niombee. Unapoombea wenzako wakivuka, Mungu hakuachi na hilo ya kwako. Hiyo ni kanuni ya kiroho kabisa. Anasema uteka wa Ayubu uliondolewa alipowaombea rafiki zake. Wa namna gani? Waliomsingizia, waliomchafua, waliomsema ya kwamba ametenda dhambi huyu. Angalia, anasema Bwana naye akampa Ayubu mara mbili. Napenda huo mstari. Bwana akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Tafsiri yake ni nini? Ayubu baada ya kupita mahali pagumu, Mungu alipompigania, alipokubali kunolewa na Mungu katikati ya hayo mapito magumu, amevuka ng'ambo ya pili, alikuwa ana baraka dabo. Sasa ukitaka kuelewa, kasome mlango wa kwanza, anzia mstari wa kwanza mpaka wa 22, uone utajiri aliokuwa nao Ayubu na mali alizokuwa nazo, wafanyakazi na watoto aliokuwa nao. Halafu Biblia inasema alipewa dabo. Sasa watu wengi katika hii watatamani sana wakukimbize kwenye dabo. Dabo haija automatically kama kuswitch switch ya umeme halafu umeme ukatokea. No, una gharama zake. Nikuambie neno baba, mama, kaka na dada. Kuna watu mnapita kwenye vipindi vigumu sasa hivi, mko kwenye noleo. Unanolewa, unatengenezwa, unatengenezewa hadhi, heshima ya kwako. Na ndo maana si kila mtu aliyepita kwenye majaribu alipovuka ng'ambo ya pili alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Kwa usione majaribu kama ya kwamba yamekuja kukufedhehesha na kukudhalilisha. Yako yaliyolenga kukuinua na kukufanya uwe bora. Angalia, ili imani iwe bora, ili imani iwe imara, ili imani iwe na hadhi, kuna wakati inapaswa kupitishwa kwenye moto, ambayo ni majaribu, vipindi vigumu, vipindi vizito, ili baada ya hapo imani hiyo iweze kufaa. Watu wengi waliopita kwenye changamoto hizo za kimajaribu kwenye imani, walipopita pamoja na Mungu kiushindi, walipoenda ng'ambo ya pili, imani zao ziliweza kufaa mataifa na watu mbalimbali. Fikiri umepita kwenye hilo eneo, umevuka salama. Unajua kuna watu watakuja kuuliza, kulikoni rafiki yangu? Utaambia ni Mungu amenipigania. Hilo tu kushuhudia hivyo tayari inainua nafsi na moyo wa mtu. Tutakaporudi kwenye kipindi cha uponyaji tutaendelea hapo, lakini nilichotaka udake kwenye hiki kipindi cha kwanza cha shukurani, Mungu anaporuhusu upitie, ziko sababu nyingi, lakini sababu mojawapo, anainoa imani yako, anaiboresha imani yako, anaifanya imani yako ing'are, imani yako itazamike na kuthaminika na mtu awaye yeyote. Huwezi ukafikia hapo kwa kupitia mahali pepesi, mahali laini, mahali ambapo ni pa kawaida. Ukitaka kuwa wa kawaida, ishi maisha ya kawaida. Ukitaka kuwa wa namna tofauti, kubali wakati wa kupita kwenye majaribu kuto kuikana imani yako, ili mwisho wa siku Uweze kuvuna ahadi za Mungu ambazo zimeambatanishwa na kule ambako Mungu anaporuhusu tupite kwenye magumu kunoa imani zetu. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu, si kwa uwezo, si kwa nguvu zetu, ni kwa neema yako. Na ni wewe peke yako uliye Baba na Mungu wetu unayeweza kutuwezesha. Kuna nyakati tunavunjika moyo, tunakata tamaa kwa kuiangalia mambo magumu na mazito tunayoyapitia, lakini hatujui ya kwamba kama umeruhusu unayo sababu. Kama ni wewe umetupa nafasi ya kupita huko ndani, unacho kitu unachotamani kufanya kwa ajili yetu. Tusaidie, tusivunjike moyo, tusikate tamaa, tusijionee huruma, tusikimbie na kutafuta njia za mkato. Tujifunze kuwa wastahimilivu na wavumilivu, ili kile ulichokikusudia kupitia yale uliyoyaruhusu tuyapitie tuweze kukivuna kwenye maisha yetu. Ninajua mahali popote ambapo Mungu umeruhusu tupite, mahala ambapo ulikuwa na uwezo wa kuzuia tusipite, pana sababu, pana kusudi, pana kile ulichokikusudia. Tujalie hiyo neema watoto na watumishi wako. Mwinue huyu mama, mwinue huyu baba, mwinue huyu dada na kaka aliyekata tamaa kwa sababu ya jaribu lake, ajue ya kwamba Mungu uliyeruhusu apite una sababu kadha wa kadha ambazo zimepelekea aweze kufikia hapo. Tubariki na kututunza, tulinde na kutupigania, tupe mwisho mwema wa kila jaribu unaloruhusu tuweze kulipitia kwenye maisha yetu, ili ulichokikusudia kiwe sehemu ya maisha yetu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Kumbuka namba yetu ya sadaka. Namba yetu ya sadaka ni 0757 220 220, 0757